Na hivi karibuni tumeona baadhi ya wasanii wa mziki pia na wa filamu wakiwa wanatafuta vyanzo vingine vya kuwaongezea kipato mbali na kazi yao ya usanii ambayo wanafanya. Kuna wengi, kwa mfano ukiangalia Wolper Stylish sasa hivi, Jacqueline Wolper anashona, amekuwa stylist, amekuwa designer, anashona pale pamoja na kazi yake ya uigizaji. Lakini Mwana FA, Mwana Falsafa ametoa body spray zake ambazo zinaitwa Fine by Falsafa, na Vanessa Mdee ametoa pia viatu vyake ambavyo vinaitwa Bora Beautiful, Bora Star by Vanessa Mdee.
Bora Star by Vanessa Mdee.
Kwa hiyo tunauliza kwa wasanii, imefika wakati kwamba muangalie njia mbadala nyingine ya kuongeza kipato zaidi ya kazi yenu ya usanii ambayo mnafanya. Progress ambayo wasanii wanafanya sasa hivi kwa kutengeneza vitu vyao, brands zao au vitu vingine, mnavionaje? I think kwangu mimi naona kwamba ni wameamka kwa kweli, kwa sababu wameona kwamba kazi ya usanii peke yake haiwezi kawaweka mjini, na ukizingatia wao ni vioo vya jamii, wanatakiwa kuishi standard maisha fulani hivi. Kwa hiyo kazi peke yake hiyo haiwezi kaweka mjini. Kwa hiyo wameamua, oh, okay, let us do our own thing. Kuna wengine ambao walikuwa wanapata ubalozi, let's say kampuni inasema, oh, huyu balozi wetu wa kitu fulani, lakini nimeona wanaingia zaidi ya ndani zaidi kwamba subiri nitengeneze kitu changu, nisiwe tu balozi wa kitu fulani. Kwa mfano kama Mwana FA ameona subiri nitafute kitu changu mimi mwenyewe, nisiwe tu balozi. Lakini kuna watu kama Idris Sultan alitoa viatu, nakumbuka kuna kipindi pia alitoa sijui Sultan by Foreman by Sultan. Lakini the fact kwamba I want my own thing, kwamba cha kwangu ambacho kitaniongezea kipato, naingia kuwa mjasiriamali au kuwa mfanyabiashara apart from kazi yangu ya wasanii, ni vitu ambavyo wanafanya wasanii wa nje wamekuwa wakifanya sana. Nilikuwa naangalia interview ya Jay-Z alipokuwa mdogo kidogo, wakati ndo ameanza kurap rap, ameanza kupata umaarufu, alikuwa anasema kwamba mimi nataka one day nifike niwe na brands zangu, niwe na clothing line yangu, niwe na viatu vyangu, niwe na record label yangu. Yani alikuwa anaviweka into existence vile vitu, na ukiangalia sasa hivi ana hivyo vitu vyote ambavyo alivisema then kwamba anataka kuna nileo.
Yeah, nataka kuvifanya.
Skola, wewe unaonaje?
Yeah, hii ni nadhani ni hatua kubwa na nadhani pia wasanii yani wanapanuka zaidi. Alafu kitu kingine ni kwamba sasa hivi mziki unachukuliwa kama it's a professional thing, mtu anafanya, lakini pia zamani kuonekana kufanya mziki ni muhuni na nini, lakini nadhani pia sasa hivi wasanii wenyewe akili zao zimekuwa wanawaza beyond, wanaangalia kwamba okay, apart from mziki kuna leo na kesho, shows zisipokuwa hazilipi na nini na nini, lakini pia kumekuwa kuna ushindani umekuwa ni mkubwa zaidi, so huwezi ukategemea pia sana kwenye kufanya show na kila kitu because watu kila siku wasanii wapya, watu wanatoa ngoma, watu nadhani pia hata industry sasa hivi ilivyo tight na wafanya na wenyewe pia akili zinakuwa zinapanuka zaidi, wanaona okay, sasa natakiwa kuangalia kufanya kitu kingine.
Yeah.
Zamani ilikuwa kama miaka miwili mitano, tuseme mitano iliyopita, ilikuwa yani kila msanii ana duka la nguo na ile duka la nguo anaenda tu anachukua kama wanavyoenda wengine hivyo, wanaenda wanachukua wanaenda wengine, lakini sasa watakuja kuona hasa kama mimi na duka la nguo, msanii Boke tu wa kawaida ana duka la nguo Dela mwanne hivi akaona no.
Yes.
Sasa nadhani wakawaza zaidi kwamba tufanye, angalia Shishi, sisi sasa hivi ni yeye na masufuria masufuria na yeye, lakini she's making a lot of money, anapata deals kubwa, anakuwa huko.
Yes. Yes. Na anaanza kutengeneza pilipili yake.
Yes, ametengeneza sio pilipili, sio katengeneza nini, anapata na nini nyingine za kuwa balozi, sio utaona huku na huku, lakini still bado ana focus wapi pale jikoni. Alafu mimi ninachopenda pia wanavaa ule uhusika, yani wa vile vitu ambavyo vifanya.
Yes.
Yani Shishi ukimpata, nakumbuka hata wakati wa msiba wa Masogange alikuwa msanii wa kwanza kufika, akaingia wapi? Akaingia jikoni.
Jikoni.
You see? Kwa hiyo unajikuta kwamba yani ukiwa unafanya kitu ambacho pia unakipenda, una passion, huku anapika, huku ni nini, lakini the end of the day bado ana perform na anafanya vizuri kwenye nini? Kwenye muziki. Kwa hiyo nadhani yani wamefunguka zaidi wakaona kwamba kuna haja ya kwenda extra na vitu vyao. Tunawaamini. So kama mimi namwamini Vanessa, lazima tutamani mwanangu avae nini? Bora Star by nani?
Yes.
By Vima na Vanessa Mdee. Na vile viatu kiviangalia ni style pia ambazo Vanessa anapenda. Vanessa kuvaa viatu fulani vidogo vidogo sio ni nini na kamwili kake na nini. So pia amewaza, ya mimi nadhani ni hatua kubwa sana na nzuri.
Na Shishi jana nadhani ilikuwa birthday yake kama jana ujuzi, na umeona picha alizopiga, eh?
Yes. Amefanyia pale pale jana. Yes.
Yani
Anakula ukoko, sijui anafanya nini.
kuna picha amepiga kabisa photoshoot, ameshika, amevaa kama chef, ameshika na chakula, yani kabisa amevaa usika wake, bwana mimi sasa hivi mpishi ndio biashara yangu.
Ehe, juice na huku chakula. See? Yani yeah, kabisa, yani ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa mfano Wema amefungua duka la nguo za watoto because she love kids all the time, utamuona yuko nao na nini na nini, na wanamuendea because unajua Auntie Wema anatusi. Kwa hiyo yani unajikuta kwenye kitu ambacho unakipenda hivyo, mwisho wa siku lazima utengeneze, yani hii hela lazima utatengeneza tu iwe iwapi.
Brand yako.
So yeah, ni kitu kizuri, mimi nadhani wasanii wanafanya.